Ile Ditram Nchimbi Duma cheza na Haruna Niyonzima. Haruna anaweka tena kwa Ditram, lakini imekuja pasi nyuma ile. Agrey Morris anakaa imara, mgonga nje mgongoni. Dube Dube anajaribu mbali lile, goli maridadi kweli kweli, umbali mrefu Dube kaga moja tu anaweka kwenye nyavu, anauliza kwani mnasemaje? Kwani mnasemaje? Usiku Dube anamuuliza Faruku Shikalo, kwani unasemaje? Shuti moja tu, kombora moja tu. Yanga waamini wanachokiona. Alikunjuka mbali kweli kweli, mita kama 35 hivi, akanyosha mkwaju ule kwa gula kulia. Kipa wa Yanga Faruku Shikalo akikunja sura kwa hasira, nyavu zinatabasamu zinasema ewa, hatukucheka muda mrefu. Pande wa pili hawaongei, 1-0. Haya haya, huyo ndio mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube anaweka goli lake la 12 kwenye msimu huu. Mukoko Kauzuri Kigonya anakamata, shangwe zimeamka sasa. Matias Kigonya, Ndosha Abdalla Haji Shaibu, Ditram Nchimbi, Saido Faisal, Haruna, Haruna Niyonzima, Kibwana Shomari anayepiga kubwa ndani kule, kanda nje, goal kick. Pasi chache tu, watu wamerudi kati. Matias Kigonya anasema jaini zaidi upande wa kulia. Sasa sijui ndo kaona kuna uchochoro. Ndosha ile Kigonya, Gonga Abdalla Haji Shaibu, Kibwana Mukoko Tonombe, cheza na Ditram Nchimbi, ngeza ndani kwa Yakuba Sonye, Haruna Niyonzima, Haruna Niyonzima namwekea Kibwana Shomari, Kibwana Mukoko, cheza tena na Kibwana Shomari, Ditram Nchimbi anaupoteza. Ndosha Bruce Kangwa anafyagia kabisa, hataki uchafu kule kwenye eneo lake. Kocha anakaribishwa hapa, anaambiwa karibu sana bwana Mohamed Nasruddin Nabi. Anaingilia kati ile Haruna na kwenda nje. Kabumbu likielekezwa Yanga. Free kick anapiga Agrey Morris. Mbaya vipi nilete, anaambia ilete baba. Kazuri Ninja. Ninja akapambana sana. Sasa ndo vile kifungwa bana, kumwambia mtu nilipambana hakuelewe. Pambana ungefungwa. Ditram Nchimbi atolewa nje mpira ule na Aziz Ismail Saido. Ditram bado, Ditram anajitangulizia tena. Ditram Nchimbi anakwenda kurusha tena Yanga. Dakika 2 tu ndo zimeongezwa na Isihaka Mwalile. Giza ndefu ndani kule, wanakaa vizuri Azam FC. Mudathir Yahya Bas rudishwa tena kwa Mudathir Ismail Aziz Kada. Mwamuzi anasema subiri kwanza. Kwa chini mchezaji mmoja wa Azam akionekana kugaragara kwa maumivu.
Rafael ule juu kule, mambo hayazungumziki. Waziri pia ni dhamana ya michezo ipo anafuatilia, sio bodi ya ligi naye anaangalia, na wote wanaona shughuli bin shughuli huku, mambo yamekuwa magumu kwao. Dube ndo ameweka utofauti wa mchezo wa leo, yaani uzungumze vyote, goli lake Dube ndo limeamua kila kitu mpaka sasa, lakini maana kabumbu bado hajesha. Anatolewa nje Rafael Bryson Nkulula, kijana ambaye alikuwa DJ pale katikati, yeye ndo anaamua watu wacheze vipi. Inaonekana maumia ile, lakini tukio la mwisho ni alipiga mpira kwa kifua Mudathir Yahya, rusha mbali kule. Ismail Aziz anadhibitiwa na Kibwana Shomari, Abdalla Shaibu, Faisal Salum Abdalla, Dickson Job, Adeyum anaamua kuivusha tu mbele, Mudathir anaituliza. Faisal akikamatwa ile. Haruna Niyonzima